Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, leo tutakuwa ni mwanzo wa tafsiri ya sura Al - Anbya baada kuweza kumaliza sura Taha, tunaingia katika sura Al - Anbya. Hii sura ambayo inaitwa sura Al - Anbya, jina hilo hilo halina jina jingine. Na kwa nini ikaitwa sura Al - Anbya, sura ya mitume? Kwa sababu ndani yake imetajwa mitume 16, ukiongeza Nabii Maryam pia ametajwa. Ametajwa Musa na Harun, ametajwa Ibrahim na Lut, ametajwa Ishaq na Yaqub, ametajwa Nuh na Daud na Suleiman na Ayub, wametajwa Dhannun, Yunus ibn Matta na Ismail na Idris, ametajwa Dhulkifl na Yahya na Zakaria alayhimus salam jami'an, pamoja na Bibi Maryam pia ametajwa. Na katika Qur'ani hakuna sura iliyotaja mitume mingi isipokuwa hii mara 16, ukiongeza na sura Al-An'am ambayo pia imetaja mara 18. Na kwa kutajwa mitume mingi ndio ikawa ni hoja kwamba sura hii bora iitwe sura Al - Anbya. Kwa hivyo ingawaje wengine wametaja sura hii kwa kuipa jina, kama Ibn Abbas alikuwa anasema hadhihi surat dhikr, hii ni sura dhikr, sura dhikr. Na hoja yake anasema Ibn Abbas, hadhihi surat dhikr lianna kalimatu dhikr takarrara kathiran, imekuja kwa mara nyingi, imeripitiwa. Utakuta aya ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Imekuja katika aya nyingine, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Imekuja pia aya nyingine, hadha dhikru mubarakun anzalnahu. Imekuja aya nyingine, laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa dhiya'an wa dhikran lilmuttaqin. Imekuja aya nyingine, hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli. Pia aya nyingine, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Lidhalika utaona kwamba hata Ibn Taymiyyah pia amesema hiya surat dhikr, hiya surat dhikr. Naam, sahih. Surat Anbiya ni sura iliyoshuka Maka, Makia. Wote maulama wamekubaliana katika kushuka kwake ni Maka, na kwa sababu ukitizama maudhuati zake yaliyotajwa ndani yake inakupa maana kwamba ni sura ya Maka, sura Makia. Na kama alivyosema Imam Bukhari katika hadithi hii, anasema hii sura, Surat Bani Israil na Al-Kahf wa Maryam wa Taha wal Anbiya hunna min al-itaq al-awwal, hunna min al-itaq al-awwal wa hunna min talada.
Min talada. Sura Bani Israili anasema na Sura Kaf na Maryam na Taha na Al-Anbiya, zote hizi min al-utaq. Al-atiq yani kitu kikukuu za mwanzo kabisa katika kushuka. Al-utaq tena al-awwal, al-awwal za mwanzo kabisa, kama kule imetajwa Bait al-Atiq, al-Kaaba, naam, nyumba kukuu. Wahunna min talada, yani asli za sura za asli hasa ni hizo sura zilizotajwa hapo. Sura si kubwa sana, aya zake ni 112, na kama tulivyosema kwamba sura hii imeitwa Al-Anbiya kwa kule kutajwa mitume wengi na dhikru al-anbiya salawatullahi wasalamu alaihim, na yale yalikuwemo baina yao na baina kaumu zao, kutaja hali ya umma mbalimbali zilizokuwa zikikanusha yale yaliyoshushwa kwao na kutaja adhabu zao waliopata, na hii kuhakikisha kwamba utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kwa kule kuwajibu masuala kila wanachokiuliza dalili ya utume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijibu sana shubuhati dhidi almushrikina ambao walikuwa wakitia shaka sana kuhusu utume wake na ukweli wa dini hii. Kwa hivyo umekuja katika kueleza kwake kusadikisha utume wake. Pia katika sura hii inakiri na kutilia mkazo wahdaniyatullah, tauhid, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake, na zimetaja dalili zenye kukubali akili ndani yake, kama unavyokuta aya lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, ingelikuwa kuna Mungu mwingine ghairi ya Allah, basi ulimwengu ungeliharibika, ungelifisidika, kwa sababu kila mmoja angelijidai kwamba yeye ndo ana hoja zaidi na apewe fursa yeye kuamua jambo au anataka kile anachokitaka yeye. Kwa mfano, angelikuwa kuna miungu zaidi ya mmoja subhanahu wa ta'ala Allah, angelikuwa kwa wengine, basi huyo angesema mimi sitaki usiku, nataka mchana tu, mimi sitaki joto, nataka baridi tu, mimi sitaki hivi, nataka hivi. La dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd. Kila mmoja angesema basi mimi nakaa na changu nilichokiumba, na kila mmoja akataka kutakabari mbele ya mwingine. Kwa hivyo dalili kubwa kwamba ulimwengu unakwenda kwa sababu amri mtu mmoja tu, Allah subhanallah ametajalla katika ulimwengu huu kwa kuonesha uwezo wake mkubwa katika kuumba vyote hivi na kuweka wazi na kubainisha namna gani alivyoumba vitu hivi. Na hii pia sura ni ya pekee katika aya zake inatajwa vipi kuumbwa kwa ulimwengu mwanzo na mwisho wake unaishia vipi. Hii ni Surat Anbiya. Surat Anbiya ukilinganisha na sura nyingine zilizoteremka Makka, imechukua hima sana juu ya usul asli ya aqida alislamia katika misingi yake yote, fi asasiha. Kwa mfano kuhusu tauhid, inazungumza sana ni tauhid, inazungumza kuhusu risala, utume aliopewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inazungumza kuhusu kufufuliwa na siku ya Kiyama na jazaa na thawabu na adhabu. Haya yote haya yamo katika sura hii. Na kama ilivyokuwa kila sura, mara nyingi kuna tanasub, munasaba baina sura iliyopita na sura inayofuatia. Kwa hivyo inshallah katika darasa ijayo tutazama kwa nini sura hii imeanza iqtaraba, imekurubia, linnasi hisabuhum, na kule aya ya mwisho imesema nini. Hii tutaiacha katika darasa ijayo insha Allah. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam.